Awali ya yote nianzie kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima sisi pamoja na ndugu zetu wote. Lakini pia nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya ya kutuongoza sisi wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wote wanaomsaidia akiwemo Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, nimemruka Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia hata rais wetu wa kule Zanzibar. Kwa upande wa Bunge, Mheshimiwa Spika pamoja na wote naibu na wenye viti mnaomsaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo sitakuwa labda pengine na ya tofauti sana, ni kuweka msisitizo na mkazo katika mambo ambayo naona ni muhimu sana. La kwanza, mpango huu ufanye tafiti za kutosha kuona ni jinsi gani katika hii dira ya taifa inayokuja ya mwaka 2025 kwenda 50, kama itaishia hivyo, kuangalia swala la ardhi kwa Watanzania. Swala la ardhi ni jambo ambalo sasa hivi linaanza kuwa ni tishio. Kutokuwa na mipango mizuri kunaanza kuwa ni tishio kwa Watanzania wenyewe. Nasema kwamba ardhi itamilikiwa na Watanzania. Ardhi iko chini kwa Watanzania, lakini Mheshimiwa Rais ndio anakuwa kama msimamizi mkuu. Lakini hii nchi sasa hivi ina watu wengi wanaokuja kutoka nje na kuchukua maeneo ya kutosha kwa kisingizio cha uwekezaji, lakini pengine hata sio kisingizio cha uwekezaji, kiasi kwamba Watanzania wenyewe wanaiangalia tu hii ardhi kwa sababu walizoea kuishi kwenye koo zao na kuona kwamba hapo ndio kwao. Matokeo yake itafikia wakati Watanzania watakuwa hawana ardhi, na huo ndio mtaji mkubwa katika maisha yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufanyike mpango wa kutosha hili kundi la vijana wengi waliozaliwa na wengine wameshakuwa wakubwa sasa waweze kusaidiwa namna ya kuweza kupata ardhi kwa utaratibu ambao ni wa kuwezesha, na sio lazima kila mtu aitafute kwa pesa yake mwenyewe, kwa sababu hao vijana wanamaliza shule au vyuo, lakini unakuta hawana hiyo mitaji ya kupata hata ardhi. Basi ufanyike utaratibu maalum utakaowezesha hao kupata ardhi za kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kwamba sasa hivi idadi kubwa ya Watanzania ni vijana, na hawa vijana wa leo ndio tunaowatarajia wawe wazee wa miaka kadhaa mbele. Kwa hiyo leo tunajivunia kwamba kila mtu anasema mimi kijana, unaona mimi kijana, anajifurahia na nyama zake bado kijana, lakini baada ya muda fulani atakuwa mzee. Kwa hiyo lazima tuwe pia na mikakati ya kuona hao wazee huko mbele wanafanywa nini, watatumika vipi, kwa sababu watakuwa wazee wengi, ikizingatiwa hao vijana pia, pamoja na kujivunia vijana, pia wanaogopa kuwa na watoto. Kwa hiyo tutajikuta tutakuwa na taifa la watu wazee kuliko vijana. Basi kwa misingi hiyo taifa letu lazima liangalie pia tunakoelekea. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona swala la miundombinu limepewa kipaumbele katika mpango huu. Naungana nalo kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali ya kawaida maeneo yote ambayo ukipita mwanzo yalikuwa labda hayana miundombinu ya barabara, ikija kujengwa miundombinu ya barabara, iwe ya lami iwe ya changalawe, unakuta hali ya ustawi wa wananchi inabadilika ghafla. Yaani kunakuwa na mabadiliko makubwa sana ya wananchi. Sehemu zote zilizojengwa miundombinu ya barabara au madaraja yakajengwa vizuri, wananchi wenyewe wanachukua hatua za kujenga uchumi wao, sio kusubiri tu kupewa labda kupewa kwenye bajeti. Kwa hiyo niombe, tulifanya vizuri sana katika kuhakikisha kwamba mikoa inaunganishwa kwa lami, tukaenda kwenye wilaya iunganishwe kwa lami. Sasa hivi tulikuwa tunaanza kwenda hata katika maeneo maalum. Kwa hiyo mimi naomba, pamoja na changamoto zinazoweza kujitokeza kwamba pesa labda haitoshi, tulijibana kwa ajili ya kufanya miradi mikakati, lakini sasa tuone kwamba hii miradi inapokuwa haipati fedha za kutosha, makandarasi wanapokuwa hawalipwi, basi tunajirudisha tena nyuma kwenye kasi yetu tuliyokuwa tumejipangia. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba serikali ione umuhimu wa kuendeleza miradi hiyo, na kwa sababu ilikuwa imeshawekwa katika mpango mkuu wa kichama, ilani ya uchaguzi, Mimi naomba ile miradi yote ambayo ilikuwa bado haikupata nafasi ya kutekelezwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo fedha, basi katika mpango unaokuja ihuishwe iweze kwenda mbele, sio tuanze na vitu vingine wakati wananchi walishakuwa wamepewa matumaini. Mfano kule kwangu Nyasa kuna barabara kutoka pale Amani Makoro kwenda mpaka Litui na sasa mpaka Ndumbi, lakini kuna Litui Ndumbi kwenda mpaka Mbamba Bay mpaka Chiwindi na Nyoni kwenda mpaka Mitomoni. Hizo barabara zote ziendelee kuhuishwa. Lakini pia nichukue nafasi kushukuru sana serikali kwa kuona kwamba iko haja ya kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madaraja yale niliyokuwa nalalamikia ambayo yalitolewa wakati wa mafuriko ya maji. Sasa hivi daraja la Mitomoni na la Mkili linaenda kujengwa na juzi mikataba imesainiwa. Nashukuru sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo kuna swala la miradi ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji ni uhai, lakini maji ni siasa kwa upande wa wanawake. Bila maji wanawake tunakuwa tumewatenga katika maendeleo. Naomba fedha za kutosha zipelekwe kwenye maji ili hawa wanawake waendelee kufurahia kauli mbiu ya mama rais wetu ya kumtoa ndoo mama kichwani. Naomba sana safari hii mfuko wa maji uongezewe fedha za kutosha ili miradi ya maji iliyoanza makandarasi walipwe. Lakini pia kama ambavyo wenzangu wamezungumza, hawa makandarasi tunawaingiza kwenye mateso makubwa. Mali zao zinawekwa mnada kwa sababu ya kushindwa kulipa madeni waliochukua kwa ajili ya kujenga hii miradi. Kwa hiyo naomba sana fedha hizo zipelekwe huko. Na jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunashukuru sana serikali yetu, tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, umeme sasa angalau umezidi kutoa hali nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba jambo moja. Kwanza, serikali iendelee kutoa ruzuku kwa shirika letu la umeme TANESCO. Pamoja na kwamba tunazungumza labda lina madeni au pengine halizalishi faida, TANESCO wanazalisha faida ambayo ni indirect. Ni faida ambayo haipimiki kwa fedha moja kwa moja, lakini ni faida kubwa sana ya kuchochea maendeleo ya Watanzania katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mtu ukisema shirika kama TANESCO halizalishi faida, si kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema nini? Baada sasa ya TANESCO kuweza kupata umeme wa kutosha kupitia chanzo kingine hiki ambacho kimejitokeza cha bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na vyanzo vingine ambavyo vinategemewa kujengwa Ruhuji na maeneo mengine, niwaombe, si lazima sana tupunguze bei ya umeme kwa Watanzania wote, lakini tuangalie maeneo ambayo tukipunguza hapo tukaweka bei maalum ya umeme itasaidia kunufaisha watu wengi. Kuna maeneo ambayo wanapata umeme kwa bei kubwa sana. Maeneo kama ya mkoa wa Manyara yanapata umeme kwa bei kubwa sana kwa ajili ya miradi ya maji, kiasi kwamba gharama za uendeshaji au bili za maji zinakuwa ni ghali sana kwa sababu ya umeme. Kwa nini kama ambavyo ipo kwenye umeme wote nchi nzima tunautumia kwa bei maalum, kwa nini na huko kusiwekwe ruzuku ambayo itasaidia kuweka bei ya umeme kwa upande wa mitambo ya maji ikawa ya nafuu, halafu ikasaidia kutoa maji mengi kwa watu wote kwa bei inayokaribiana? Kwa hiyo mimi naomba sana, iko haja Wizara ya Maji pamoja na ofisi yetu Wizara ya Mipango kuangalia jambo hili kwa kina. Haiwezekani moja na hayo yote niliyochangia, mradi wa barabara kutoka Songea mpaka pale
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Muda wake umeisha, anamalizia sentensi ya mwisho.
Lukumburu kwenda huko, naombeni sana sana, barabara hiyo ni muhimu kwa uchumi wetu wa Tanzania kwa jumla. Basi iwe kazi mapema kadiri inawezekana. Lakini pamoja na hayo, pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu na wote wanaomsaidia. Na asante Mheshimiwa Bashe, mbolea tayari, lile duka la mbolea pale Nyasa limeshaanza. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, huyo ndio mchangiaji wetu wa mwisho kwa kipindi hiki cha asubuhi. Nitawataja ambao wataanza kuchangia jioni. Tutaanza na Mheshimiwa Flatei Massay, Mheshimiwa Idi Kasim Idi, Mheshimiwa Mariam Kisangi, Mheshimiwa Zahor Mohamed Haj na Mheshimiwa Sud Mohamed Juma. Katibu.
Bunge linarudia.
Bunge linarejea.
Mtazamaji wa Bunge TV, Bunge sasa linakwenda kurejea hivi punde baada ya majadiliano ya kamati hizo ambazo zimekuwa zikitolewa michango na wabunge mbalimbali, ambazo kamati hii ikiomba bunge lipokee, kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa uliokusudiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka wa fedha 2025 hadi 2026. Lakini pia bunge lipokee, kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali.